Karibia kidogo.
Hey babe, sasa huku ndo kwako?
Hii sasa ndio sasa simba anaishi ndani.
Eish,
Hii inaitagwo den of lions, si den of fishes.
na uko na nyumba mzuri.
Eh, ni kung'ang'ana.
Hey, sana. Hey, na uko na gari ngapi?
Gari ni hiyo tu moja nimekuja nayo.
Uko serious? Guy.
Yes.
He, uko na mashamba?
Chaba.
Eh.
Chaba kwetu ushago chaba iko.
Eh.
Hii ni
Eh, basi uko na pesa?
pesa niko nayo, si ati pesa nayo iko. Unajua ukiwa Nairobi lazima ujue how to search for money.
Sasa baby.
Umeniguza hapo nimesikia
Hey, utaweza kuni maintain?
Wacha nikuambie madam, eh. By the way, hebu nikumbushe jina, ulikuwa umeniambia unaitwa nani?
Mhm. Gael.
Gael, unaona venye uko na jina mzuri Gael. Wacha nikuambie Gael, eh.
Mhm.
Mimi maisha nayo naishi vizuri kabisa. Mimi hata kazi zenye nafanya ni mingi.
Mm. Eh, hebu nipatie example.
Example.
Mhm.
Example sasa mimi kuna
Na uko na t-shirt expensive, ulinunua how much? Mm.
Ah, thank you, thank you very much. Sasa
Unanukia vizuri. Unapakanga cologne gani?
corona hata nikununuliwa nilinunuliwa kama gift.
Ah. Hey, nasikia kukukula sahi. Guy.
Sisi bado ni mapema.
Nataka mwanaume ako na ambition.
Mimi ambitions ni mingi. Unajua babangu aliniwashia biashara kadhaa. Sasa pia na manage kadhaa.
Mm.
So hata ukiona nikiishi vizuri hivi ni juu ya baba yangu.
Ehe. Kwa hivyo dowry uko able kulipa?
Mimi dowry kwenyu tutaleta mingi.
Ah. Okay, sawa.
Yes.
Ah, okay, babe, mamangu amenipigia kidogo, naweza ongea naye?
Eh? Haina shida, haina shida. You take your time, take your time.
Sawa baby.
Yes. Ah.
Hey, babe. Eh, sweetie, nimefika kwa hiyo jamaa, si amekonda kama mti za sukuma. Ah, achana na ule. Ule unasema ule mwenye tumbo imeshikana na sehemu nyeti. Achana na huyo, achana na huyo.
Ah, Kinyash. Manze nakwambia mimi nilikuwa napita hapa nje. Napita hivi juu ulikuwa umeniambia nikam kesho nikipitia hivi niko na matazi na wako kwa dirisha. Mimi nani? Kumbe uko tu area.
Ni nini unafanya huku wewe? Tulikuwa tumesikizana kesho niko na mgeni, wewe jipe shughuli alafu tutaongea.
Oh, uko na kamtu?
Ewe eta eta.
Ule wa kawaida ama mwingine?
Venye washa maswali.
Eh, si ndo nasema. Sasa fanya hivi, atanitumia do. Akinitumia do, wewe utacheza kama wewe. Unitumie zangu, ubaki na zako. Kama kawaida, si unajua tu we got each other. You're my best friend. Eh, hii Nairobi lazima tu survive bana. Aina ile. Sawa.
Ah, ni Kenya sio sikwage hivyo. Si mtu wako mimi namjua.
Ah. Wow.
Babe, nimemaliza.
Yes.
Gael.
Vini.
Yaani
Mary, mambo. Uko aje? Mi hata usiniulize vile mimi niko. Usiniulize hali yangu saizi. Nini? Siniki mtu. Na unajua muliniwarn kutoka kitambo, sikuwahi wasikia. Imagine nime found out nini? Like for almost 3 months amekuwa akinicheat. Imagine after everything tumepitia na yeye. Hey. Yani at this point hata sisi, yani nimeumwa kutoka usiku. Unasikia? Nimeumwa yani like at this point hata sisikii uchungu tena. Ati nili find out aje. Ndo si tumelala. Si ndio yeye like amezima. Alafu tu message zinaingia, zinaingia, zinaingia. And then I'm like, huyu ni nani ana text at this time 2 a.m. usiku? Ndo mimi nikaekelea fingerprint. Kufungua message zimenipata hapo hivi. Yani nilishikwa na shock, hata sikulala, sijalala tena hadi saa hizi. Nilishangaa. Alafu ni nani? Na ananicheat na nani? Guess. Beth.
Huyo mmoja mmoja. Alafu mimi najua najiuliza, huyu mdem si tuko naye kwa chama. Amekanyaga mpaka kwa nyumba yangu. Na anajua ufala anafanya na chali yangu. Hapana. Mi hata usiniambie hivyo juu mi sioni. At this point sijui, nikikwambia nitakuwa nakudanganya. Nakwambia sweetie, nimeumwa hata sasa sijui hata tukionana itakuwaje. Juu aliamka asubuhi kama amejitoa. Sijui hata alikuwa ameenda wapi. Sawa. Saa ngapi jioni? Okay, ukiweza ukitoka tu job kama unaweza tu pitia tuongee juu. Sawa sawa. Bye.
Ah. Sweet sweets. Sasa
Mary mama. Akipole nimekupigia tena najua, lakini guess what? Ndio kimerudi. Saa 9 jioni. Na si ati ametoka job ama wapi. Alafu ananuka marashi. Perfume ya umdem. Like live. Hata saizi hata afichi. You can imagine amekaa anakaa ni kama amekula ameshiba. Kitambo alikuwa ananyanga kwa nyumba anaitisha food. Yaani penye huyu mwanaume amenifika hata sijui. Unajua unajiuliza like saizi nakaa najiuliza ni nini sijapatia huyu mwanaume? Ni nini sijampatia? Alafu anaona tu like heri ende mdemu mwingine. Si ndio exactly. Si angesema nijue niko peke yangu. Lakini sasa hii kudanganyana ni paka lini? Mama, imagine mimi at this mimi na feel tu ni pack. Na mimi na feel ni pack nikuja nijisqueeze kwako. Juu hii ni nini nafanya? Ai, hapana. Sioni kama nitangoja hadi jioni by the way. Mimi nitasikia tu kujitoa. Sitaki kumwangalia. Kwa nini uelewi? Sitaki ku have dialogue yote na yeye. Sawa. By the way nachemka hapa ndani hata hey. Okay. Sawa.
Beth, si nilikuambia nimeoa. Nilikuambia niko na bibi. Hata bibi ni rafiki yako. Sasa unatakaje niende na wewe out? Siwezi enda na wewe. Mimi napenda only one wife. Oh, napenda tu bibi mmoja tu. Hapana, hapana, siwezi, hapana, hii mambo siwezi. Napenda tu only one wife. Napenda wife sana. So hakuna venye naweza muacha ati halafu hapana. Ai, siwezi muacha nikuwe na wewe Beth. Ah, Beth hapana. Wacha kunigusa Beth. Mimi napenda wife.
Hii passage nimeweka sababu sitaki watu wa second floor Wasumbuane na hawa watu wa first floor.
Yes.
Unaona kama nyumba ya Roy vile wanasumbuana.
Wanasumbua sana.
Alafu mambo ya kitchen.
Aha. Aha.
Kila nyumba kitchen yake sasa ina outlet ya kutoa
Aha. Aha. Iko
Ni huyu, huyu ndio mzee.
moshi peke yake.
Okay.
Ni huyu. Ni huyu.
Kwani ulikuwa una expect wageni?
Hapana. Naweza wasaidia aje?
Habari yenyu?
Mzuri.
Mzuri.
My name is James. I'm a senior lawyer in this country.
Yes, Mr. Lawyer, how can I help you?
Yeah, there are few issues I would like us to discuss. Sijui kama ungetaka to discuss kama mama ako hapa.
What issues?
I would like us to discuss this issue.
Oh, okay.
We, ni nini?
Ni mambo ya gari tu, mambo ya wanaume ya magari na nini.
Mambo ya gari kitu gani?
Eh?
Kwani
Mambo ya magari tu haina shida. Na ni kama ilikuwa ikuwe surprise sasa unaona.
unaficha mambo ya gari kwani?
Anyway, fanya hivi.
Na ni nini unatoa koti?
Nasikia kuna kajoto kidogo hapa. Niekee hii koti huko ndani, eh?
Ngoja, si tunaweza ongea hata wewe kwanza ni wakili ya nini?
Niekee koti huko ndani.
Mimi na deal na social issues and also na mambo ya transactions.
We peleka koti huko ndani.
Sawa basi, kama ni transaction hata naweza kuwa hapa.
We peleka koti, hii ni mambo ya wanaume. Peleka koti ndani huko.
Sawa?
Mnaweza chukua viti mama. We peleka koti, peleka koti. Ama let's do this. Twende tuongee pale nje.
Hmm?
Twende tuzungumze hii maneno pale nje.
Mzee, you know I've been in this profession for a couple of years. So one thing, I've done a little bit of research on you. Yeah, I know you are a licensed firearm holder.
Hamutakuja kunitisha kwa nyumba yangu.
So the reason you are telling us tuende kwa gari is because your firearm is in the car so that you scare us with it. We are not going anywhere.
Sikiza. Sikiza. I can make you three disappear. Just like this.
Are you a magician?
I will call the DCI. In fact, I know the county commander is my personal friend. Nanisikiza, OCPD hapa ako kwa payroll yangu. Chief yuko na mimi. I don't know who you are. Ni nini mnataka kwangu hapa?
I think tunaweza enda tu, ni sawa tu.
No, Kinyanjui.
Ndio tumwachie Mungu. Wewe acha wewe.
No. You know, as I told you, we did a little bit of research on you. So I've heard the, no, the men, I've heard the men you will call.
Research or no research?
Nimesikia wengine kama chief wako office of the president, nini nini. So listen, we also know your daughter Mercy is in USIU. We know her. We have her contacts.
What does Mercy have to do with this?
She can get the photo. Yeah, as you call the DCI.
Why would you do that?
Kwanza sasa yako online.
Yes, and then ukipigia chief, kijana wako Patrick, ulisema ako wapi?
Uko multimedia.
Yes, pia tunaweza mtumia hiyo picha ajue zile vitu unafanyia mama yake.
You can't
Hiyo sasa.
do that. You can't do that.
Na kuna ile huyo kijana
Kuna huyo mwingine.
Patrick.
yeah?
You
No, the other
The other young
can't do that.
young boy is
ule wa UN.
UON.
UN. Yeah, I understand you're a church elder.
Yes.
I have your pastor's number. Pia naweza mtumia hiyo picha.
Are you trying to blackmail me?
No. We are saying you, if you call the big offices you have mentioned, we can also, sisi tutaenda na society, eh?
Ndio hiyo sasa.
And of course I've recorded that you have also dared us that you can end our lives.
Watu wa kawaida.
So that also will go and report because that's a threat to Kenyans.
Good. Mnataka nini?
Eh?
Mnataka nini? Tunaweza ongea.
Thank you for agreeing to talk. Now at least we'll have a sober discussion.
Na mfanye haraka haraka. Ni nini? How much?
No, mzee.
How much?
Mama!
Wait, what? Wachana mama. What is it?
Unataka kutubribe mzee?
Ngoja. You need to understand what we want because we have not brought a photo.
What is it? What do you want?
These men, these two young men came to my office because of the atrocities that you have committed against them. I understand you.
What atrocities? I don't even know them.
And misbehavioral activities.
Nyinyi mnanijua?
What's the name of your girlfriend?
Melissa.
You know Melissa, eh? Hiyo picha nimekuonyesha, si huyo ndio Melissa?
Yes, I know Melissa.
Yes, so
And si tuongee pale nje.
no, mzee. Tutaongea hapa hata actually nitaita No, hata wewe.
Nyinyi ni wanaume kama mimi.
Kuna mtu amekataa.
Tuongee pale nje.
Mzee mkubwa na hata tabia hauna.
No, calm down.
No, calm down. We deal with this issue, eh? Please. So these two young men came to my office and they told me that I understand I've done a little bit of research.
Yes.
What you do as a sponsor, unangojanga hawa vijana wanajitengenezea msichana vizuri, alafu unamchukua sasa unamsponsor.
See,
Vijana kama hawa wanaacha wakiumia. So we want to deal with such case and we want to use you as an example.
I think Mr. Advocate, you said your name is James.
James from James and James Advocates Limited.
Tutaweza ongea tukiwa wawili. Can they wait outside?
No.
No. The atrocities, this is the victim.
Haiwezekani.
Na huyu ni rafiki yake mwenye.
We man to man.
No, please.
I know unaelewa hii maneno.
Mzee, mama,
Fanya hivi.
Tutaita mama ikuwe ma issue
Sawa, okay. What is it? What is it? What are the issues? What do you want?
So what we want, I want to bring in light with you as a sponsor, kwa sababu mmekuwa notorious sana kuchukua wasichana wa vijana wadogo, because of course you are blessed with resources.
Mm.
I want to introduce you to a concept of how the government works.
Mm.
The government inaweza ona shamba ya mtu mahali, then wa discover maybe wanataka barabara ipitie hapo, reli ipitie hapo,
Mm. Mm.
ama siwa.
or they want to build an airport, ama wanataka kujenga police post, si ndio?
Mm. Ndio.
Ama wamediscover kuna minerals hapo.
Eh.
So the government does something we call compulsory acquisition.
What does that got to do with this?
I'll show you, I'm coming to somewhere.
Nzito. Mm.
So when the government discovers they want to do compulsory acquisition, what they do, they have a discussion with the owners of those land
Yeah.
So, who is the government in this case?
and they compensate them. Yeah?
Ni nani government?
Wewe ndio una behave kama
The government,
Nini?
serikali.
Mm. Na I am the victim.
Yes. So now this is
Mm.
the landowner,
the landowner.
Yes.
So identified you want to
Mm.
grab
umutoe hapo, not even, so instead of compensating him, you grabbed the land.
Mm. Yes. Mm.
Melissa didn't tell me she had a boyfriend.
There's a time ulipiga simu, nani alishika?
the land grab.
Nilipiga simu siku fulani na wewe ndio ulichika na ukaniongelesha kama mtoto mdogo.
Eh, huyu mzee, si ndio?
Mm.
Me?
Eh, nasikia hiyo sauti.
Yeah.
Mm.
So Melissa has been Kinyanjui's girlfriend for how long?
Nini? 2 years.
For 2 years.
Eh.
Hiyo venye ulimpata akiwa mrembo nini nini, upkeep ilikuwa ni ya nani?
Investment yangu yote, kila kitu.
Investment yako, eh?
Nini?
What were you doing for her?
First of all, rent ya nyumba. Ni mimi nilikuwa na msota.
Bed sitter.
Eh, ile bed sita tulikuwa tunaishi.
Ngapi?
Ilikuwa 5000.
5000.
Eh, alafu uongezee pia ya nini ya washman kwa sababu tulikuwa tunalipa pia washman 1000. So yote ilikuwa inakuja 6000.
Security. What else?
Eh.
What else?
Aya, chopping. Kwani nimekupia chopping, si ndio?
Shopping, eh.
Eh, chopping ya nyumba. Ni mimi bado nilikuwa nafanya.
Kama ngapi unamfanyia?
Nilikuwa nimekuambia ni ngapi?
Nilikuwa nafanya 3000 monthly.
Eh, 3000 monthly. Eh.
Nini ingine?
Alafu nini ingine tulikuwa tumeongea?
Upkeep.
Eh, upkeep, kuna upkeep hiyo ya maguo yenye alikuwa anavaa, hizo zenye zilikuwa zinafanya akae mrembo, kwenda salon, sijui makucha zake kutengenezwa, zote pamoja.
Kucha, sijui nini. 2000.
Ngapi?
Eh, 2000.
Simu ile siku ya birthday.
Yes, nilimbuyia simu siku ya birthday yake. Alafu kwanza simu sasa ndio hata ilikuwa very expensive, 10,000.
Let's do this.
Kisimu
No, wait, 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 mzee.
Let's do this.
nilimnunulia Tecno simu. Saa hii amenunuliwa iPhone, anadili na iPhone.
Sahii ako na iPhone.
Eh, very expensive simu.
Nani alimnunulia?
Ni hiki kimzee.
The one with the three eyes.
Eh, ni hiki kimzee.
Okay, so
Ya mwisho Roya. Pia unajua sahii ameenda miezi ngapi? Miezi 2. Na mimi kama mwanaume kuna vitu zingine sijakuwa nikipata.
This guy is amekuwa na depression sana.
Yes.
Ameumia.
Any.
oh, because absence of conjugal rights.
Yeah.
Any 2 months.
So suffering. So hii tutaweka kama suffering.
Eh.
Yeah.
Eh, safari yetu.
Tukiquantify hiyo suffering ni kama ngapi hivi?
Miezi 2 kuweka kama 10,000.
Eh. Eh, ndio. Eh.
Hata insurance wanapatianga mtu bana gari ya kutumia.
Any.
Oh, kata sika.
Yeah.
I know what is going on.
What?
You want to extort me.
No, we are not extorting you.
Extorting.
You want to extort.
Mzee ulichukua tu hivyo hata
Nani amewatuma?
Mm.
goodwill hakuna.
Nani amewatuma?
No, no, no. What we are not here to extort you. We are here to come up.
Okay, name your figure. It's okay. I can pay you.
No, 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 no. You see, the figure will come.
Mm.
We have to guide you what we are asking for. So tukipiga hii 5, inakuja 6 9, so is that 1000 per month.
Mm.
Mlikuwa naye for how long?
Yes. 2 years.
2 years.
Tulikuwa naye 2 years.
So 31 times 24 is actually 744,000.
Mm. Yes. Yes. Mm.
So those are Kinyanjui's expenses, eh?
For 2 years.
Eh.
And we understand you're a man of many means. Then from this 744,
Mm.
you understand any investment has to have something we call ROI, return on investment.
Mm.
So because of the state of our economy, no, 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 we'll get there.
This is not a business.
Mm.
Because of the state of economy, I want to put the ROI because of the mambo mingi Kinyanjui amepitia nini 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 at 20% of this figure, which will come to 148,800.
Mm. Yes. Mm.
Eh?
Yes.
Then tutaongeza heartbreak fee.
Eh, hizo zote stress, loneliness.
Hii tutaweka kama 100,000.
Mm.
Huyu kijana rafiki yake mwenye alikuwa na act kama his mental
Mm.
Ni mimi nilimshikilia.
health expert.
We need a fees for the therapist, eh?
Yes.
Which is huyu ni rafiki yake, pia tutamwekea 100,000.
In.
Is 1,092,800, eh?
Na ukuwe na Melissa for as long as you wish.
So what we want, eh? Since you are a good sponsor, ukinyakua kitu ya mtu unachukua, you need to facilitate the cost used.
Yes.
Ndio unajua, ndio umuone kuna investor mwingine amegharamika, investor mdogo.
Mdogo.
Sasa wewe juu umekuja kuchukua mambo yake yote, pia wewe unagharamikia. So we want this money. And of course I've not put my legal fee,
Eh.
which is always 10% of this sum.
10%.
So ni kama tunakudai 1.2 something, eh?
In.
And since tulisikia unataka kumnunulia ka C class Mercedes, kabla ununue gari na ufanye hii mambo, ulipe hii
Eh.
Maliza mambo legal.
damages. Failure to do that, mama,
Fanya hivi, nitakuandikia check.
no, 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 I don't deal with checks.
Ama nifanye transfer to your account.
No, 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 no.
Utaki payment kwa check, utaki nifanye bank transfer, unataka nikuletee cash.
No, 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 no. We have a system of how we receive our payments.
Which is?
It's called SasaPay.
What is sasa pay?
SasaPay sasa ni application uta download kwa simu, alafu hiyo pesa unataka kuniwekea, uniwekee kwa hiyo app, uweke, nitakupatia namba yangu. Uniwekee pia kwa SasaPay. That's the only way we receive payments. Ndio sasa kutoka kwa SasaPay nilipe hawa vijana.
In.
Kama ni huyu kijana unaona sasa maisha yake, hii pesa, hiyo pesa kwa SasaPay yake atengeneze wallets zake hapo, ajipange kimaisha.
Ndio.
Huyu naye tumpatie ile 100,000 for the therapist fee, pia ende kwa SasaPay atengeneze wallet zake, ajipange
In.
Nijipange nazo.
kimaisha. Hivyo ndio tuna operate pale mtaani.
In.
And also even in my company we only pay through SasaPay.
In.
Mama, excuse me.
Fanya hivi, fanya hivi, fanya hivi, fanya
Yes.
Njoo kidogo.
hivi.
Ah.
Sasa wamenionyesha magari yote. Na mimi nafikiria nimeamua
Sasa
Fanyaga hiyo kitu mzee.
nitafanya vile tumekubaliana.
Habari, habari mama.
mzuri sana. Sasa
Hii mzee yako ni mzee mzuri sana.
sana sana.
Endelea mzee, endelea na kazi yako.
Huyu ni mzuri sana.
Enda ulete chai, enda ulete chai, enda ulete chai.
Okay, aha. Wacha niwaletee chai.
Haya.
Yeah, si ndio? Okay, sawa sawa.
Hii message imekuja eh? Message imekuja.
Yes. Thank you. You see what will happen, eh? In case anything happens to any of these two gentlemen or to me, the lawyer, that photo
Ah, nyinyi
will be released by other people.
mimi sina shida na mambo kama hiyo.
Don't know, I'm just telling you.
No, haiwezi fanyika, don't worry.
Kwa hivyo usione ati ni kama unatutisha tisha kidogo.
Hii mambo tumemaliza hii maneno kama
Kama hujajiona kwa gazeti utajiona.
Yes, yes.
wanaume.
Na Melissa tumekuwashia, hatumutaki.
Sasa tatizo ni ya nini? Hata mimi simtaki.
In case you need his services,